Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Sasa nisikize Biaja, mimi na wewe hatugombani na asitugombanishe. Ipo hivi. Yaani yule bibi aliyopoteza ile hela, nilichomwambia mimi nataka hela yangu ulipoipoteza ukairudishe, la sivyo nakufukuza kazi. Unajua kilichotokea nini? Babangu mimi yule.
Babako huyo
Usimfukuze, mimi namlipia. Kanilipa 150,000 yule mzee. Mimi nishamalizana na kuku, sikumwambia swala la kukatana. Mwambie hela alipoipeleka.
babako huyo huyo.
Babangu yule yule. Unakumbuka kipindi kile nilipokuambia kile kitu kile? Unakumbuka ile maongezi?
Nakumbuka.
Sasa nahisi kuna vitu vinataka kuendelea hapo chini kwa chini. Kamlipia yote 150,000. Habari ndio hiyo.
Nacheka machungu na mwachia Mungu.
Sasa kakae na koko umuulize vizuri. Mimi sitaki kunigombanisha mimi na wewe.
Yaani Koku alikuwa analia kila siku, mimi nakwambia bibi aja mimi nani sio mimi hela yangu bosi wangu kila kika bosi mimi ananidai. Yaani hatuna la, nikasema mimi nitakutana naye siku moja nitampa makavu yake.
Kweli yule kizibo. Nimeamini kwa kumgombanisha, anataka kunigombanisha mimi na wewe. Hela mimi nishapewa na baba siku ile ile. Madamu amelifikisha kwako. Na mimi ndo nakwambia jinsi ilivyo. Ile hela nililipwa na yule babangu mie. Sijui unanielewa vizuri Biaja.
Yani
Simdai hanidai.
anavyotuonyesha ndani mule kwamba unataka deni lako, anavyotuonyesha.
Hapana, sinitie ubaya. Biaja asinitie ubaya kwa. Mimi na wewe tugombane shoga yangu. Haya.
Haya ndugu yangu, mimi nashukuru.
Basi poa.
Kwanza nisingefika basi wala usijali.
Wewe ukifika wewe muulize vizuri tu. Haya mama.
Haya ndugu wangu, naona umedamsh.
Poa. Asante.
Sio kwa nywele hizo.
Che. Mbona umeanza kazi nyingine na imekuwaje jamani?
Jamani, hata usiwe na wasiwasi, mimi ni wako.
Unajua kuna wasiwasi? Yaani hofu yangu ni kwamba isije dada yako akarudi kabla hajatimiza jambo letu. Tufanye mapema kabla hajafika yeye.
Yaani ratiba za dadangu zote ziko hapa. Yaani hata usiwe na hofu.
Wacha bwana. Kwa hiyo leo mwendo wa kuburudika, burudani.
Wewe tu.
Leo sio? Wacha bwana. Kichwani, gambani hadi nyavuni. Wasiobicha ukita mchezo. Kwa hiyo kwenye mechi au sio uwanjani. Sasa sikiza basi. Fanya haraka basi ndio chumbani. Unasikia?
Sawa, nakuja.
Fanya haraka basi.
Sawa.
Uone mara. Hapo. Imo.
Sawa. Mbona hivyo? Kuna kitu gani kimetokea tena? Mimi sioni sababu ya kujitesa. Uwezo wa kumaliza hili jambo unalo mwenyewe. Umekaa unaumiza kichwa. Unaumiza kichwa. Nini?
Kwa hiyo mama, nafikiri jambo rahisi. Nafikiri jambo rahisi. Hivi kwa nini mama ananifanyia hivi? Angalia kisi unaniambia ndoa yangu, unaninyima amani, familia yangu haina amani, utulivu ndani kwangu hamna, ni fujo kila siku. Kwa nini mama ananifanyia makusudi tu ili uharibu tu ndoa ya mwanao? Kwa nini?
Hakuna mtu anayeweza kuharibu familia yako. Ni wewe mwenyewe. Hebu angalia. Umekwenda kumuita mjomba wako. Aya, kumetokea nini? Mimi nakwambia hata umlete nani, mimi hapa siondoki. Sam, na kama utashindwa kulimaliza hili jambo, niambie mimi nikusaidie. Kwa sababu mimi sioni kwa nini ushindwe. Naona kabisa tu unaweza, lakini sio vile ulivyofanya kwenda kuita watu.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Leo.
Kuja mtoto mzuri. Jamani, sikutegemea. Ndio haya bwana.
Chiko! Chiko!
Cha kufanya mimi nina wazo hapa. Nachukua mashuka yale, nitakufungia. Natoka na nje. Akikuuliza hapa nimechukua kwenda kuchukua nguo hapa kwenda kumfulia. Umeelewa?
Wewe. Chumbani kwa baba. Wewe Chiko, chumbani kwa baba kufuata nini?
Aliniambia nikafuate mashuka yake.
Wewe. Wewe. Haya, peleka mashuka. Ila na maongezi na wewe.
Sawa.
Bibi, mimi naona leo ni muda mwafaka sasa. Eh? Maana kila siku mimi naona hata sababu ya kujificha. Maana utasema majibu utanipa leo, utanipa kesho, utanipa leo. Tatizo liko wapi bibi? Mbona tusiwe wazi tu? Hebu niambie tu ukweli bana. Nini tatizo?
Yaani Madaba, tatizo wewe hujui tu.
Nini sasa?
Unajua yani mambo sio ya kukurupuka kwa haraka hivyo. Afu isitoshe, yaani hata mama mwenyewe ninaishi naye yani ni mkorofi kama nini. Kwa hiyo napo mwenyewe naumiza kichwa, ni nitaanzia wapi kumweleza habari hizi?
Bibi nisikilize. Hili jambo ni la kwako. Unasikia? Bibi wewe mkubwa, muhusika ni wewe. Umenisikia? Wewe ndio muhusika. Yaani unamuogopa ogopa mtu. Yaani wewe ndio mlengo. Ukisema jambo liwe hivi litakuwa, lisiwe hivi halikui. Nisikilize. Yaani mimi ninachokwambia. Yaani wewe jambo kuliweka sawa tu, jambo hili linapita. Tatizo kwani liko wapi? Bibi wewe mkubwa bwana. Nisikize mimi ninachokwambia. Kama akitaka sio hela za uji, shini mimi nitalipa. Tatizo liko wapi? Hizi vichupa viwili vitatu mimi kulipa. Mata nikuhudumie. Uwe mama wa nyumbani.
Wewe Madaba hujui tu yani.
Ah. Nisikilize sasa. Naomba nikwambie sasa. Mimi sasa kiukweli niko tayari kwa chochote juu yako. Umeelewa? Sina maana mbaya. Mimi nataka tayari wewe uwe mke, mimi niwe mume. Tufunge ndoa. Sawa eh?
Nimekuelewa.
Umeelewa eh? Jambo si ndio hilo? Unamwogopa mama, mama, mama wa nini? Wewe ndio mlengo, wewe ndio kila kitu. Umesikia? Wewe mkubwa sasa.
Wewe Zizi.
Abe,
Nadhani sasa hivi umeshaona kwamba mimi sio saizi yako.
kivipi? Mbona sijakuelewa?
Ina maana hujaona chochote mpaka sasa hivi? Lakini mbona macho yako yanaonyesha kabisa kwamba umeshajua kwamba mimi ni zaidi ya huyo bosi wako. Ila kwa huo ujeuri wako sidhani kama tutawezana mimi na wewe. Laiti kama ungejua ungeungana na mimi huo upande wangu kufaidi mema ya nchi kuliko kunifanyia ujeuri.
Sikiliza Isabela, kwenye hii nyumba yote unayoiona hapa ndani, bosi ninayemjua na ninayemheshimu ni Ruby peke yake. Ukiniambia wewe ni zaidi ya dada Ruby, unanishangaza sana, unajua.
Nakushangaza. Shangaa hivyo hivyo. Ila iko siku hiyo moja utashangaa ukiwa uko nje ya nyumba hii na mizigo yako. Utabaki hapa.
Mimi ninavyoona, mimi nina kazi nyingi sana za kufanya tofauti na wewe mwenzangu. Na pia hizi kazi nisipozifanya itaniletea mimi matatizo. Kwa hiyo kwa sababu wewe una uwezekano wa kutokufanya hizo kazi, mimi nakuomba dada yangu, niendelee kufanya tu kazi zangu ambazo zinanihusu na zinazonifanya niwe hapa. Nakuomba sana.
Vizuri.
Nina dili.
Dili?
Nina dili.
Sema madili gani hayo yanayokuja mwili ya kutishana hayo?
Na kutisha vipi? Yaani ninavyokuambia kibibi. Kibibi dada. Ninavyokuambia yupo huko. Nimemkuta na mwanaume. Ji baba nakwambia hilo, nakwambia umesimama naye barabarani huko. Akabananisha hatari.
Kibibi huyu huyu.
Nikikwambia haukuwepo malaika wako alikuwepo ndo hayo. Kibibi huyu huyu. Nimefika pale nimeshangaa. Kibibi. Nikasema mwenzangu ili hata siwezi kukaa nalo, maana nimeshika hapa, mdomo unaniwasha.
Kweli mtoto akakuwa chereko. Sasa sikiliza nikuambie Muli. Nisubirie hapa hapa.
Subiri sasa.
Sasa ushanipa riziki. Sasa mbona nikatisha na riziki yenyewe hiyo?
Sasa kwanza unatakiwa ukienda pale lazima ujipange kwa sababu huyo mtu mwenyewe ninavyokuambia. Dili la maana, mchongo mchongo kweli.
We.
Yuko vizuri. Kwa hiyo pale ukienda lazima ujipange vizuri.
Sasa mimi ninapotoka hapa, kila ninapo hatua ninazozipiga huko na natengeneza michongo kichwani mwangu, nienda kuongea jambo gani? Wewe niachie mimi hiyo kazi.
Au nikusindikize?
Tulia. Unogea safari. Tulia. Tulia, tulia. Yaani Muli nakukubali. Nakukubali. Nakukubali.
Nakukubali. Kimeumana. Kibibi we.
Kwema.
Kwema, pole, naona kama nimekusumbua, ni kama vile haupo sawa.
Amna, wala nilikuwa nimepumzika tu.
Shoga yangu Dola, kila siku nilikuwa nakwambia usipende kumwamini msichana wako na kumwambia mambo yako ya ndani, lakini ukaniona mimi mbea. Unajua nini kinachoendelea?
Kuna nini tena?
Nahisi kuna mtu hapa hapa jirani anatembea na mume wako.
He? Hapa hapa ndani, humu ndani.
Na kama unataka habari kamili nenda kwa mgosi.
Hiyo breaking news.
Mimi kila siku si nilikuwa nakwambia, na mimi sina mengi, ni hayo tu yalionileta. Kwa heri.
Eh? Ah.
Yaani Chiku, sijapenda kabisa kwa tabia niliyoiona leo. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa yaliyotokea humu ndani. Wewe leo unatoka chumbani kwa baba. Eh? Unatoka chumbani kwa baba, ulifuata nini?
Dada alikuwa ameniambia tu nikachukue mashuka.
Hata kama Chiku, lakini ukupashwa wewe kuingia chumbani kwa baba. Akiwa ana shida wewe ufue mashuka yake. Akutolee. Eh? Ameshakupa mashuka umekataa? Eh? Sasa kwa nini umefuata mashuka chumbani kwa baba? Mimi sitaki Chiku. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wewe kuingia chumbani kwa baba. Mimi sitaki kabisa kuendelea kuvutana na baba yangu. Sitaki Chiku. Tukae kwa amani na tuondoke kwa amani. Sawa mdogo wangu? Umenielewa? Mimi sipendi hiyo tabia. Sawa? Sitaki.
Usiwe na mimi nitakupigia. Ngoja nakupigia.
Bwana Kipala vipi bwana?
Dula.
Eh?
Ha? Dula mwenyewe.
Kipala umefichwa wapi ndugu yangu mbona sikuoni?
Nifichwe wapi ndugu yangu bwana Dula? Mambo tu mengi na nini hapa na hapa tunajua tena. Namshukuru Mungu sasa hivi nimerudi kazini bwana.
Kule kule.
Kule kule bandarini. Mwanzo unajua utukwa wakubwa wamefanya mambo yao na sisi tukachanganywa na wadogo.
Lakini nanyi mlizidi.
Hamna bwana.
Mlizidi sana.
Vipi baba?
Sasa nashukuru mambo yanaenda.
Ndio.
Mambo yanaenda vizuri nashukuru Mungu. Lakini ndugu yangu bwana,
Una kama kichwa kinataka kubasti hicho.
Aisee, Hatari.
Au macho yangu?
Kuna kitu fulani kimenisumbua sana kichwa. Sana.
Kaka, hii dunia ya kwetu wewe unasumbuliwa kichwa mtu mzima kaka, si tupo.
Ndugu yangu nimepatikana.
Aya.
Yaani nikisema nimepatikana namaanisha kwamba kuna jamaa mmoja mtaani bwana, nahisi anatembea na mke wangu. Anatembea kabisa na mke wangu. Kabisa kabisa du.
Acha bwana.
Kipala kweli?
Anatembea na mke wako?
Nakwambia.
Na wewe upo?
Kaka, lakini ujue bwana mambo ya kuishi bwana, ujue kuishi dhambi bwana, muogope Mungu bwana Dula. Kuishi kumuishi mtu ujue dhambi, Mungu hapendi.
Kipala. Kwa haki ya Mwenyezi Mungu, huyo jamaa yani simuelewi. Yani simuelewi kabisa. Ni mmoja hivi mshikaji sio anamuita nani yule? Ametokea Tanga sehemu fulani hivi. Anaitwa Mgosi.
Mgosi?
Mgosi.
Wewe bwana Dula wewe. Dula mgosi.
Nakwambia Mgosi.
Sasa Dula kama ni mgosi, sio vitu vya kuhisi. Wewe kwanza mshukuru Mungu ndugu yangu, wewe una majini. Wewe una mashetani yanayoweza kukuambia kitu kwamba mke wako anatembea na mgosi, hiyo sio umehisi, hiyo ni kweli.
Unasemaje Kipala?
Tena sio kama ni mgosi, sio mara moja, mara mbili, mara tatu, yani kashapita naye zaidi ya mara nne. Kwa sababu yule bwana aya bwana pole.
Unajua hilo jambo sio la kuongea hivi kupala kupala.
Kaka, yule mtoto ana dawa. Nisikilize mimi Dula, yule mtoto ana dawa sio bure. Huyu nani asemjua mgosi? Wewe unahisi hisi, wewe bwana una malaika. Sio tena wewe una malaika, una majini. Tena majini yamekuambia bwana mke wako kweli.
Kwa hiyo wewe nani Mgosi unamjua vizuri kabisa.
Hiyo ni the true. Yani true move.
Lakini sasa kitu kingine cha ajabu kabisa, unajua yule bwana yule tunakaa naye nyumba moja. Nyumba moja, chumba chake hichi, cha kwangu hichi hapa.
Unaona sasa? Yule bwana kama chumvi anakolea popote. Nakwambia ukweli. Kwa sababu kama mnakaa chumba hiki na hiki, aache kumchukua.
Sikia.
Bwana, chunguza lakini.
Sawa, naomba unisikilize. Mimi nashukuru kwa kunizibua masikio. Nashukuru sana Kipala.
Dula, usinishukuru mimi, shukuru majini yako. Mimi nimekupa uhakika tu bwana. Hayo majini yako yamekuzindua na ni kweli kabisa. Na ukitaka kuamini, chunguza. Ninavyokuambia mimi, ninavyomjua mimi mgosi. Si labda chumvi tu ndio kwa sababu ukizidisha inasafura, lakini sio kwa watoto wa kike hawa. Tena mnakaa nyumba hapa na hapa.
Sasa unajua yani katika kitu ambacho kinanichanganya kabisa akili yangu, Kipala anachanganyikiwa, sielewi nifanye nini mimi. Yule bwana tunakaa naye nyumba moja.
Na ndio inapokuwa.
Chumba chake hichi hapa, cha kwangu hichi hapa.
Dula, Dula.
Umenielewa? Sasa
Wewe usichanganyikiwe. Wewe mtu mzima. Umesikia? Kuna kungolewa jino kwa ganzi na kungolewa jino kavukavu. Hii umengolewa kavukavu, vumilia kaka. Ishi nayo kwanza kwa muda, ichunguze.
Kipala mke wangu yule.
Najua mke anauma, lakini sasa utafanyaje? Fanya uchunguzi upate uhakika, alafu kama unataka mbinu nyingine, tutafutane, sie tupo. Si mbona tupo kwa mambo tofauti tofauti bwana Dula, wewe unakuwa kama mtoto wa mjini.
Sawa, mimi naomba nisikilize. Kipala, mimi nashukuru kwa ushauri wako.
Nashukuru pia.
Nashukuru sana. Hebu hilo jambo wewe niachie kwanza mimi. Mimi nitapambana nao, nitajua nitalimaliza vipi.
Usije ukajiua.
Hapana, kujiua?
Ha, watu wanakufa wewe.
Hapana, siwezi. Siwezi. Ila unamjua wewe Mgosi. Si unamjua Mgosi?
Dula.
Yaani unajua bana, sawa.
Ulikuwa unaenda huko ndio unashangaa mzee wangu.
Sawa. Tutawasiliana Kipala.
Pole baba.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa,